Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Karibuni wote kwenye kipindi chetu cha mafundisho ya divai mpya katika kiriba kipya. Nawapenda sana. Jina langu naitwa Askofu Victor Tadeus Chisanga, miongoni mwa wahudumu wa huduma hii. Hii huduma inaitwa huduma ya divai mpya katika kiriba kipya. Sasa divai mpya ni nini? Roho Mtakatifu atuambia kwamba divai mpya ambayo tumepewa kwa ajili ya mwili wa Kristo ina pingili tano. Leo nataka tuone pingili ya nne. Pingili ya nne inasemaje? Pingili ya nne inasema kinachotutenga katika imani ni mwili na kinachotuunganisha katika imani ni dhabihu. Kinachotutenga katika imani ni mwili na kinachotuunganisha katika imani ni dhabihu. Tukisoma Galatia sura ya 5 mstari wa 24 inasema hivi: walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili. Hii hapa ndio hatua ya kwanza kuelekea kukabiliana na tatizo la mwili kututenga katika imani. Alafu ukisoma katika kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 6 inasema kwamba tuwe na umoja wa roho, ambao anasema kwamba ni mwili moja, roho moja, Bwana moja, Mungu moja, imani moja, ubatizo moja na tumaini moja. Saba. Sasa katika hayo saba kuna lile ambalo linataja swala zima la mwili moja. Kwa maana anasema kinachotutenga katika imani ni mwili. Kwa Mungu anasema katika maagizo ya kuwa katika umoja wa roho, mmojawapo tuwe mwili moja. Sasa hapa kwanza tujiulize, je, ni nini maana ya kuwa mwili moja? Wewe una mwili wako, mimi na mwili wangu. Sasa huo mwili moja tutaupataje? Hebu nieleze. Ni hivi, siri ya Mungu ni dhabihu ile ile, kwamba kinachotuunganisha katika imani ni dhabihu, kinachotutenga ni mwili. Una mwili wako na mwili wangu. Sasa ili tuwe mwili moja, maandiko yanasema vua mwili wako uvae mwili wa Kristo, na mimi nivue mwili wangu nivae mwili wa Kristo. Tunaposema au maandiko yanasema mwili wa Kristo, hauna maana mwili wa Yesu aliyouvaa Yesu, hapana. Yaani ni mwili ambao Yesu ametuchagulia tuuvae, ni wetu wa mwili wa Yesu. Sasa huo mwili ambao Yesu ametuchagulia tuuvae ni mwili gani? Unaitwa mwili msulubiwa. Kwa hiyo mwili msulubiwa ndio mwili ambao Yesu alituchagulia kwamba kila anayetaka kunifuata auvae mwili msulubiwa. Kwa maana walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili, wameuvua mwili wa asili, ule mwili wa dhambi, wakaweka pembeni, wakauvaa mwili msulubiwa ambao ndio mwili wa Kristo. Ni mwili wa Kristo, sio kwamba ndio Kristo aliuvaa, kwamba ndio Yesu alichagua kwamba tuuvae. Vaa mwili msulubiwa na mimi nivae mwili msulubiwa. Tuna mwili moja unaitwa mwili msulubiwa, mwili wa Kristo. Sasa kinachotuunganisha tuwe na mwili moja ni dhabihu. Kwa dhabihu vua mwili wako na mimi kwa dhabihu nivue mwili wangu. Vua mwili wako uvae mwili msulubiwa kwa dhabihu, na mimi nivue mwili wangu kwa dhabihu nivae mwili msulubiwa. Ndipo sasa wewe una mwili msulubiwa na mwili msulubiwa ndio mwili moja, mwili wa Kristo, mwili chaguo la Kristo. Wanaposema kwamba mwili wa Kristo, yani ni wale wa Kristo watakatifu ambao wameivua miili yao na kuvaa mwili msulubiwa. Wamevaa mwili msulubiwa, Yesu ni msulubiwa, nao wamevaa mwili msulubiwa ili waitwe washirika wa mateso ya Kristo kwa dhabihu. Kwa dhabihu waitwe ni washirika wa mateso ya Kristo kwa dhabihu.
Ndipo kwa dhabihu walikuwa mapandikizi ya watu kwa mwili, lakini kwa dhabihu wote wanafinywa mpaka wanakuwa wembamba, tayari kupita katika mlango mwembamba. Maanake wale mapandikizi hawawezi kupita katika mlango mwembamba. Hapo tumeona kuvua mwili wako na mimi nivue mwili wangu ili wote tuvae mwili msulubiwa, mwili wa Kristo. Tumeona hapo. Na sasa tayari tukifanya hivyo tunakuwa mwili moja. Na anayehusika sana wa kwanza ni Roho wa maarifa. Roho wa maarifa anasema jikane, anakuambia ujikane na mimi nijikane. Tukikubali sauti ya Roho wa maarifa, ndipo tunauvua utu wetu wa kale, tunauvaa mwili mpya, mwili msulubiwa. Na kabla ya wokovu, sikiliza, kabla ya wokovu kila mmoja wetu alikuwa na roho wake au alikuwa na roho zake. Zile zilikuwa zinaitwa ni roho za wizi. Unasema huyu ana roho ya wizi, ana roho ya uzinzi, ana roho ya matukano. Yale maroho yote tulikuwa nayo. Sasa hapa nataka nikuonyeshe kwamba, Roho Mtakatifu anataka tuambie tujue kwamba hata tunaposema kwamba roho moja ni dhabihu hiyo hiyo itatuwezesha kuwa na roho moja. Kwa vipi? Nasema kabla ya wokovu mimi dhambi nizingayo ilikuwa ni roho, kwa mfano, ya ulevi. Mwingine dhambi mzingayo haikuwa ya ulevi, ilikuwa ya uzinzi. Mwingine ilikuwa sio uzinzi wa ulevi, ilikuwa ya ugomvi. Haya maroho ya shetani, kila mmoja ilikuwa na maroho yake. Sasa tukisha kuokoka, Mungu anasema kwamba kwa dhabihu tuvue, tuondokane na maroho yetu ya kale, tusafishwe, ziingie roho za Mungu ndani yetu mmoja baada ya nyingine. Na sasa sikiliza, katika utaratibu huu wa roho kuingia mmoja baada ya nyingine, ya kwanza kabisa kumwingia mwanadamu aminie inaitwa roho ya maarifa. Ile inaiondoa roho ya mauti au roho ya uuaji. Roho ya shetani ya uuaji inaondolewa na roho, inaondolewa na roho ya maarifa. Roho ya uweza inaondoa roho ya uasherati. Roho ya Bwana inaondoa roho ya wivi. Roho ya hekima inaondoa roho ya mawazo mabaya. Roho ya ufahamu inaondoa roho ya matukano. Na roho ya ushauri inaondoa roho ya ushuhuda wa uongo. Na roho ya mwisho, roho ya kumcha Bwana, inaondoa roho ya uzinzi. Ndivyo ilivyo sasa. Sasa hizo roho zote hizo, roho ya maarifa tunampata kwa mfungo wa siku moja kwa juma. Roho ya uweza tunampata kwa mfungo ya siku mbili kwa juma. Kwa hiyo hizi roho zina gharama zake. Roho ambayo ni aghali kuliko zote ni roho ya kumcha Bwana ambayo ni siku 7 kwa juma. Unafunga siku 7 kwa juma, unakula mlo moja kwa mfano kila siku kwa siku 7, ikawa ndio utaratibu wako wa maisha, una roho wa kumcha Bwana. Lakini kama unafunga siku moja kwa juma, hiyo tu ndio unaacha chai na ugali jioni nakula, anasema unakuwa una roho moja tu, roho maarifa. Roho nyingine zimejazana hapa katikati. Kwa hiyo ni dhabihu, funga siku moja, dhabihu ya siku moja kwa juma. Paka funga siku 7 kwa juma, dhabihu ya siku 7 kwa juma. Kwa hiyo afungaye kidogo anakuwa ametakaswa kidogo na mwili. Afungaye sana anakuwa ametakaswa sana dhidi ya mwili. Kwa hiyo anayefunga kidogo amepunguza mwili kidogo tu, na anayefunga sana amepunguza mwili sana. Ndio maana Roho wa Mungu anasema agizo la 4 ni kwamba Wakristo tujue kwamba kinachotutenga katika imani ni mwili. Wewe ukiwa mtu wa asili, mtu wa mwilini, una maroho yako na mimi na maroho yangu na mwendo wangu na mwendo wako, lakini tukiyatoa haya tunapokea roho saba za Mungu, tunakuwa na roho moja. Moja wa maarifa wote tunao. Tukipanda ngazi siku ya pili wote tunapokea roho wa uweza. Tukipanda siku ya tatu wote tunapokea roho wa Bwana. Tukipanda siku ya nne wote tunapokea roho Wa hekima. Tukipanda siku ya tano wote tunapokea roho wa ufahamu. Tukipanda siku ya sita wote tunapokea roho wa ushauri. Na tukifika kilele roho ya siku ya saba wote tunapokea roho wa kumcha Bwana. Haleluya. Hapo tunakuwa tuna roho moja. Wale wafunga siku moja kwa juma wote wana roho moja tu ya maarifa, hawana roho nyingine. Na wale wanaofunga siku tano kwa juma wote wana roho watano, ambaye ni mpaka roho wa ufahamu. Roho wengine wawili huko juu hawana. Ndivyo hivyo sasa. Kwa hiyo kinachotutenga katika imani ni mwili, na kinachotuunganisha katika imani ni dhabihu. Funga, funga. Dhabihu ni kufunga. Dhabihu sio fedha. No. Itoeni milioni ya dhabihu, yani fungeni. Tafadhali, tafadhali, mengine utajichosha na kupoteza muda wako bure na kudanganywa. Na jana mtakwenda kama hujawa mwangalifu. Mwili ni hatari sana. Kwa leo naona tuishie hapa. Mungu awabariki sana. Simu yangu ukitaka kunipigia njoo. Tigo ni 0655 41 18 78. Na Voda ni 0754 31 18 78. Naitwa Askofu Victor Thaddaeus Chisanga. Napenda sana. Karibuni.